Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hii ni Bongo Feed kutoka jijini Dar es Salaam. Leo nipo na mtaalamu wa International Headquarter. Huyu ni mtaalamu wa zile habari za international, habari za kidunia, habari za kimataifa.
Yes, sawa sawa.
Mambo vipi mzee?
Fresh bwana, vipi bwana?
Ah, fresh kabisa. Leo tumeona tukutembelee maana tumepata habari zako aisee.
Ndio, ndio. Mm.
Hebu tuambie, tumesikia Wiz Khalifa amefanya ile single again ya Harmonize.
Mm. Yeah, Wiz Khalifa bwana.
Ndio?
Ameweza kuimba Single Again ya Harmonize.
Okay.
Ilikuwa ni maeneo ya nyumbani kwake Wiz Khalifa, umeona? Unajua Wiz Khalifa yeye ni mwanamuziki, nafikiri kila mtu, hakuna mtu asiyemjua Wiz Khalifa Marekani pale. Nafikiri hata wewe mwenyewe unamfahamu Wiz Khalifa vizuri na kila mtu anamfahamu.
Na ni msanii mkubwa sana.
Ni msanii ni msanii mkubwa sana Marekani na dunia nzima kwa ujumla.
Yeah.
So ameimba Single Again ya Harmonize.
Harmonize huyu.
Ni kwa mara ya kwanza ameweza kuimba. Unajua Harmonize ni msanii mkubwa bwana. Msanii mkubwa sana tofauti na watu wanavyofikiria. Wanafikiria tu kama ni mchezo mchezo, lakini kwa Harmonize ni msanii mkubwa sana kule Marekani na kote duniani wanamfahamu Harmonize. Tofauti na wasanii wengine, Harmonize wanamfahamu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kuniambia hata yule ambaye aliyemtoa pia ni mdogo kwake?
Yule hafahamiki. Zile ngoma zake hazijafika kokote, ziko ni hapa hapa tu Tanzania na East Africa.
Na ni nini zaidi ambacho kimefanya yeye ambaye aliyemtoa asifahamike sana, lakini Harmonize tunaona anachanja mbuga mpaka kina Wiz Khalifa ya kama hivyo wanajaribu kupiga nyimbo yake tena.
Mm. So Wiz Khalifa tu, hata Eminem pia anamfahamu vizuri. Na ikumbuka kwamba kama mwezi uliopita Eminem alikuwa na Harmonize, alimwita kwa ajili ya kufanya collab yake ile ya Single Again remix. Umeona? Hicho kitu kilifanyika pale Marekani. So this time bwana ni kwamba Wiz Khalifa, unajua wale ni wasanii wakubwa Marekani na wanapokezana kwenye zile ngoma, kwa wanapofahamu msanii fulani wanafahamiana hivi na hivi. So Wiz Khalifa anamfahamu Harmonize, alipata kuisikia ngoma ya Harmonize. Inawezekana alisikia kutoka kwa Eminem au kwa nani, lakini anamfahamu vizuri Harmonize, tofauti na hao wengine, sijui akina nani, Diamond bado zile ngoma zao akijitahidi sana labda Nigeria, kwa huko Ulaya bado hakuna.
Kuna tetesi zinasemekana kwamba Harmonize yupo kwa wale ndugu zetu wale ndugu zetu ambao wapo hapo posta hapo.
Ni habari za uongo tu.
Ni kweli?
Hizo ni habari za uongo kwa sababu Harmonize anajua kuimba, kipaji anacho kijana na anafanya kazi vizuri, ingawa wale jamaa inawezekana wanamfukuzia sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe alishawahi kutoa malalamiko kipindi fulani kwamba wanataka wanamfuatilia sana kujiunga, kwa sababu hata yule bosi wake inasemekana naye aliumo humo humo. Sasa lakini yeye Harmonize tulishamshauri kipindi cha nyuma achane nayo maswala, itakuja kumharibia mbele ya safari, itamletea shida.
Ya, je, unazungumzaje kuhusu yeye na huyu bibi ambaye walioachana, huyu wanamuita Mama Paula huyu?
Mama Paula, yule achana naye, yule akili hamna kabisa.
Ya. Ni kwa nini unasema hivyo?
Yule Mama Paula kwanza, sio unamuona mwenyewe, unamsikia mara leo yuko Kenya, mara yuko Burundi. Amekuwa ni mtu wa kudangadanga, maisha yameshamshinda yule, maisha yamemshinda.